Hapa ni wilaya Igunga mkoani Tabora. Ni msimu mwingine wa mavuno ya kilimo cha zao hili la kibiashara mwaka huu 2025 2026, ambapo wakulima wako mashambani kwa ajili ya kukusanya mavuno waliohangaikia mashambani. Lakini serikali imeweza kupeleka maafisa kilimo kupitia mpango wa Jenga Kesho Iliyo Bora BBT, ambapo wakulima wameweza kueleza wenyewe kwamba mpango huu wa BBT umeweza kuwasaidia kuongeza mavuno kufikia hadi kilo 1000 mpaka 1700 katika mavuno ya ekari moja. Hii ni tofauti na kipindi cha awali kabla ya BBT hawajaenda mashambani, ambapo walikuwa wanakomea kilo 100, kilo 200, kilo 300, sana sana amepata kilo 400. Lakini sasa hivi mkulima ameweza kufika mpaka kilo 1000 kwa ekari moja hadi kilo 1700 kwa ekari moja. Haya ni mafanikio makubwa kwa serikali na kwa mkulima mmoja mmoja kuonyesha kwamba anainuka kiuchumi.
Majina naitwa Tiga na Kulwa Lazaro, ni mkulima wa muda mrefu wa pamba katika kijiji cha Mbutu. Nafikiri kwanza swala kuhusu na BBT. BBT kabla hawakuwepo tulikuwa tunapata changamoto sana wakulima, changamoto ambayo kwamba kuhusu na swala la uatilifu na masuala hasa ya kuhusu masuala ya kilimo, kwa sababu tulikuwa hatuna uwezeshaji vizuri, kwa sababu bwana shamba kama bwana shamba walikuwa ni bwana shamba wachache. Bwana shamba mmoja katika kijiji anatumika katika vijiji sita. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo walipokuja hawa BBT tuliweza kupata elimu ya kutosha wakulima kwa ajili ya zao la pamba. Kwa hiyo BBT waliweza kusimamia kuhusu na viuatilifu, mbegu ya kuipata mbegu ya pamba kwa wakati kwa wakulima na kuweza kuwatembelea wakulima kwa ajili ya kuweza kupanda kwa wakati, kupanda kwa vipimo vinavyotakiwa. Kwa hiyo BBT walitusaidia kwa vitu vingi sana. Labda tu niseme kwamba changamoto ambayo iliweza kujitokeza hasa kwa BBT ni mwingiliano labda wa kazi kati ya BBT na mabwana shamba wa serikali. Kwa sababu ma BBT waliweza kuzuia vitu vingi, kwa sababu mfano kama viuatilifu vilikuwa vinapotea sana kwa wakulima wapate kwa wakati. Sasa walipoingia ma BBT waliweza kudhibiti uwezeshaji wa kuweza kutokupata kwa wakati wakulima hizo dawa za pamba. Kwa hiyo ikawa ni changamoto kati ya BBT hawa na wanashamba na pamoja na viongozi wa ushirika, kwa sababu BBT wamezuia magendo yote ya utoshaji wa madawa pamoja na mbegu. Kwa hiyo hayo yote yaliweza kutokea. Kwa hiyo BBT tunawashukuru kwa sababu ya kuweza kudhibiti vitu na wakulima wakapata hizo dawa kwa wakati na mbegu kwa wakati. Labda tu mimi niseme tu kwamba mimi nishukuru serikali, nimshukuru Mheshimiwa Rais, nimshukuru Waziri wa Kilimo pamoja na uongozi wa bodi kwa ushirikiano kwa ajili ya kuweza kutuwezesha kupata ma BBT kwa ajili ya kutusaidia sisi wakulima. Kabla ya BBT tunavuna kwa heka moja tulikuwa tunavuna kama kuanzia kilo 600 mpaka 500. Kwa sasa hivi tunategemea kuvuna kuanzia kilo 1000 mpaka 900 kwa hekari kwa sasa hivi, kwa sababu ya kazi waliofanya BBT kuweza kutusaidia.
Jina langu naitwa Christina Salumu Bakari Nkana, ni mkulima wa pamba kijiji mwa Joja.
Tuambie sasa uwepo wa hawa maafisa ugani kwa maana ya BBT wamewasaidiaje wakulima kuongeza uzalishaji wa pamba?
Wametusaidia sana mno uzalishaji wa pamba, yaani tuna faida tangu na miaka mingine tulikuwa tunalimaga. Kama mwaka huu nina hekari moja shamba darasa, lakini tavuna mavuno yangu 1700. Mimi nawashukuru sana wa viongozi wanaotusaidia.
Hebu utuambie sasa, kabla ya kuwepo kwa BBT, miaka mliokuwa mnalima mlikuwa mnapata changamoto gani na sasa hivi BBT wamekuja?
Tulikuwa tunapata changamoto kubwa kwa sababu ukilima hata ekari 2, yani kwenye kilo 1000 ni shida sana, kilo tani 1 ni shida, ila kwa sasa naona kuna faida.
Ni mambo gani ambayo BBT wamekusaidia wewe kama mkulima?
Wamenisaidia kwa ukatiaji wa pamba vizuri, dawa wanahamasisha kupulizia madawa, lakini wanaleta kwa wakati vizuri. BBT mimi nawashukuru sana.
Kwa majina anaitwa Jackson Charles Temele toka kijiji cha Mwanhalanga na ni mkulima. Kwa kweli tunashukuru ujio wa maBBT wetu hao, umetuongezea vitu vizuri kulingana na kwamba ulimaji wetu hapo awali ulikuwa ni ulimaji wa kilimo cha zigizaga. Sasa baada ya kutuletea hii semina, tukawa tunajifunza katika mfumo wa kilimo cha kisasa kwa maana ya kupanda kwa mstari, lakini pia kwa wanatufuatilia kwenye mashamba yetu kwamba shamba linaendeleaje, na hilo nalo limechangia pakubwa katika mwendelezo wa kuwa na hali nzuri ya namna jinsi ya mashamba kuwa katika hali ya utunzaji imara zaidi. BBT wametufundisha kwamba pamba yetu tujitahidi tuwe tunaichuma vizuri, isiwe na vitakataka ambavyo tufanye namna jinsi ya kuboresha katika uchumaji wa pamba. Hilo nalo wanatusaidia vizuri na kutuongezea vitu ambavyo kwa kweli hapo nyuma tukuwa navyo. Na sisi kweli tumejiandaa kwenye hilo kwa ajili ya kuwa tunavuna pamba kwa wakati mzuri na tunahakikisha kwamba tunakuwa na pamba ambayo itakuwa katika hali nzuri zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Elizabeth Luhende, mkazi wa huku Mwanhalanga, ni mwenyeji. Nimezaliwa mwaka 1974. Mzaliwa hapo Shinyanga, kijiji cha Ikonda. Kahamia huku mwaka 81. Nikawa mwenyeji wa huku, nikaanza darasa la kwanza mwaka 81 hiyo, kaanza kusoma. Tumekaa humu mpaka nikaolewa, tukaanza kilimo cha pamba. Zamani kilimo cha pamba tulikuwa tunalima pamba, ilikuwa haina dawa kabisa, tulikuwa tunahangaika, lakini siku hizi tumeanza kupata na bwana shamba, tunaletewa dawa nyingi na utaalamu unazidi kuongezeka. Ndege wanatuletea za kupulizia. Hapo tunashukuru sana. Hata hivyo tunaendelea kumpongeza hata rais wetu Samia, aendelee kutuongezea juhudi nyingi za kutusaidia sie wakulima wa pamba.
Asante. Tueleze utofauti wa kipindi cha nyuma, wakati hiyo miaka wewe unahamia huku unalima zao la pamba, mlikuwa mnahangaikaje kupata hizo huduma
Sasa wataalamu.
na sasa hizo za wataalamu?
Tuseme kwamba tu zamani palikuwa hamna wataalamu, ilikuwa ni kulima tu kwa kubuni na kutegemea Mungu tu kwamba atushushie neema tupate pamba. Kwa kadiri ya uwezo wa Mwenyezi Mungu na marais wetu wanaongeza jitihada na juhudi za kupambania hiki kilimo cha pamba. Tunashukuru sana, wanatuongezea juhudi nyingi, na hata siku hizi tunasikia wanatuletea tena mapelekita yaboreshe. Kwa hiyo hatutahangaika jamani.
Zao hili la pamba ambalo limeanza kulimwa hapa Tanzania kibiashara mwaka 1930 limezidi kustamili kabisa katika mikoa mbalimbali hapa nchini, na kwa sasa zaidi ya mikoa 17 inalima zao hili. Nikiripoti kutoka hapa wilaya Igunga mkoani Tabora, Sitatuma wa STV.